Baba, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako ambao ni mkubwa mno. Litukuzwe jina lako Bwana kwa ajili ya kutupa nafasi ya kukusifu na kukuabudu. Asante Bwana, maana sauti zetu zimefika katika madhabahu yako. Pokea hizi sadaka Bwana, zifanyike manukato katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa sijui tungesogea, tumekaa mbalimbali sana. Tukiwa huku tunasogea, tunaomba mama wajawazito wasogee pia hapa mbele, tuwawekee viti kama wapo. Na yule ambaye unatamani Mungu akujalie uzao, au kuna mtu ndugu yako unatamani mwaka huu usipite au amebeba uzao, na wewe njoo. Huku tunasogea, ukiona kiti mbele yako sogea kaa. Ukiona mbele kuna kiti sogea kaa. Na mama wajawazito tutakuja hapa tuchukue na viti tubebe, naamini tuna nguvu ya kunyanyua kiti. Hivi. Yes. Kuna wengine wanasimama kwa niaba ya ndugu zao, unatamani mwaka huu usiishe na yeye abebe mtoto, njoo na wewe. Au ni wewe mwenyewe. Amen. Tutakwenda kuomba, tumsihi Mungu.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Naweza tukarudi. Tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu watoto wengi sana watazaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza kidogo afu tutaingia kwenye maombi. Sijui ni kidogo, sijui ni sana, sijui. Ila tutakwenda kujifunza afu tutaingia kwenye maombi. Nisiseme kidogo, kumbe tutaenda dakika nyingi. Haleluya. Kichwa chetu kinasema utulivu katikati ya dhoruba. Utulivu katikati ya dhoruba. Utulivu katikati ya dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu ni stability, patience and calmness. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujiepusha na mlipuko wa hasira, maamuzi yasiyofaa, kuwa na uwezo wa kutulia katika hali mbalimbali ngumu. Kujiepusha na milipuko zaidi ya mmoja ya hasira, maamuzi yasiyofaa, kuwa na uwezo wa kutulia katikati ya hali mbalimbali ngumu tunazokutana nazo kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda haraka haraka mtaniambia. Nirudie au wote tumeshaikamata? Nirudie. Kujiepusha na milipuko ya hasira, maamuzi yasiyofaa, kuwa na uwezo wa kutulia katika hali mbalimbali ngumu tunazokutana nazo kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu huhitajika wapi? Utulivu huhitajika pale ambapo panapotokea changamoto na namna ya kuhandle issues, either kwenye biashara, kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, namna ya kuhandle issues. Ya pili, pale ambapo kuna jambo umelitarajia na likachelewa. Pale ambapo kuna jambo umelitarajia na likachelewa. Ya tatu, pale ambapo unataka kufanya maamuzi maalum. Kuna maamuzi ambayo huwaga sio maalum. Hapa ni maamuzi maalum yanayolenga maisha yako. Maamuzi maalum yanayolenga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepata vitu vitatu hapo ambapo huwa vinahitajika pindi hii roho ya utulivu inapohitajika. Tukisoma kitabu cha Mithali 17:27. Mithali 17:27. Nitasoma Mithali 17:27.
Neno la Mungu linasema, aizuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Aizuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Maana yake kama hauna roho ya utulivu, automatic wewe hauna busara. Sio mimi naongea, ni neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukijiona kwamba hauna utulivu katika chochote kile ambacho utapita nacho au unatarajia kukipitia, huna calmness, kitu kidogo, kosa dogo, haukai hata ukafikiria, unawaka. Means kwamba kwako wewe busara haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:2. Timotheo wa kwanza 2:2 nitasoma. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hapa kuna makundi mawili yameorodheshwa kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Watawala na viongozi. Mtu yoyote katika haya makundi mawili ambaye unaongoza watu, iwe wawili, iwe watatu, iwe wanne, kuna watu wako chini yako, hii roho ya utulivu haiepukiki kwenye maisha yako. Na neno hapo liko very clear, linasema kabisa kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu, kwa sababu pasipo kufanya, kukaa, kutulia katika uongozi, ukakurupuka kufanya maamuzi kwenye hiyo ofisi ambayo umeaminiwa kuwepo, hakuna kitu ambacho kitaendelea. Hiyo ofisi haitokuwa na amani, hiyo ofisi haitokuwa na maelewano, kwa sababu ni wewe ambao umeaminiwa kukaa hapo kusolve matatizo ya hiyo ofisi. Sasa ukikosa hii roho ya utulivu, maana yake moja kwa moja utakuwa hautendi haki. Moja kwa moja utakuwa unapendelea. Moja kwa moja lazima utakuwa una abuse. Usione vitoto. Ni lazima vifanye kazi na wewe au uviabuse ndo uvipe hiyo safari. Ni lazima uwakandamize ndo waweze kupata hiyo barua ya mkataba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii roho ya utulivu ikiwa ndani yako wewe kama kiongozi, na nikiongelea uongozi hapa siongelei tu kwamba wewe uko ofisini, kwenye level ya familia, wewe ni baba, wewe ni kuhani kwenye familia, wewe ni Mungu ambaye amekuamini kukuweka katika hiyo familia, ni kiongozi kuhakikisha wenzako wanakwenda kwenye mstari unaofaa. Hiyo roho isipokuwa ndani yako, kuwa na uhakika lazima kuna vitu vitamisi kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye uongozi, tunaangalia namna ambavyo Sauli aliongoza na Daudi. Wewe tu mwenyewe unaweza ukaona kwamba uongozi wa Sauli ulikuwaje na uongozi wa Daudi ulikuwaje. Nani alistawi vizuri kwenye uongozi wake? Nani alifeli kwenye uongozi wake? Nini kilichomfanya Daudi akasogea zaidi? Na neno la Mungu linasema a man after my own heart. Ni kwa sababu kuna namna alikuwa akipita kwenye magumu. Kuna namna alikuwa akipita kwenye dhoruba. Alikuwa anatulia kwanza kabla ya kuanza kutoa maneno kwa Sauli, kabla ya kuanza kuwasema vibaya ndugu zake, kwa sababu Ni mtoto ambaye alichaguliwa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtoto ambaye alipingwa na ndugu zake. Hata tunaona kipindi ambacho anakwenda kumpiga Goliati. Sasa ingekuwa kipindi hicho hiyo roho haijaingia kwake, kuna namna hata Farao, hata Goliati asingepigwa. Ni namna, ni lazima angekurupuka, asingebeba yale mawe, angetumia lile vazi la Sauli. Lakini tunaona ambavyo alimjibu Sauli kipindi ambacho Sauli anamkabidhi vazi kwamba vaa, nenda kwenye vita. Akawaza, nikivaa mavazi ya Sauli sio anointing yangu, siwezi kukurupuka katika hii vita ninayoiendea. Sasa wewe mara ngapi unapita kwenye dhoruba kwenye maisha yako unashindwa kutulia, au utatulia masaa mawili, baada ya hapo lazima utatengeneza jambo. Yaani lazima kuna namna utamuakia huyo mtu. Ukisoma huku definition tunasema kujiepusha na milipuko ya hasira, maamuzi yasiyofaa, kuwa na uwezo wa kutulia katika hali mbalimbali ngumu. Na testi ya utulivu haijagi kwenye hali shwari. Haiji. Haiji. Inakuja kukupima pale ambapo kuna bonge la zoruba. How can you handle that boss of yours? How can you handle competitors wa wenzio kwenye hiyo biashara? How can you handle mume wako mkikwaruzana au mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Haijagi kukiwa shwari. Ndio maana tunasema utulivu katikati ya dhoruba. Kukiwa shwari haiji, hutoiona. Inatokea pale kujua stability yako ikoje, calmness yako ikoje. Umetoka umeenda kupima hospitali, umeambiwa mayai yako hayana nguvu ya kubeba kutoa watoto. Hapo hapo unatoka unakurupuka, unaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Wakati ungetulia kujua nini tatizo la haya mayai hayarutubishiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaangalia tena nafasi nyingine ya Vashti na Esther. Wote tunawajua eh? Kila mtu alipata nafasi ya kuingia kwa mfalme, lakini utulivu wa Esther ulimfanya neno likasema akapata kibali kwa mfalme na watu wote. Hakikuishia tu kwa mfalme, maanake hadi mpishi, hadi mlinzi, hadi mfagiaji, hadi gardener alimpa kibali, kwa sababu alitulia, alikaa akafundishika, akajifunza, ile roho ikaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho ilianza tangia enzi za uumbaji. Neno la Mungu linasema in the beginning God created heaven and earth. Ile roho ikaja ikatua pale. Kwa hiyo ipogo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Sasa kinachofanya una miss hii roho kukaa ndani yako permanent ni kwa sababu inawezekana uone kama ni kitu cha muhimu, kwamba mimi nataka tu roho ya mafanikio, mimi tu nataka roho ya kuongezeka. Hii roho ya utulivu sidhani kama inanihusu. Wakati ukiongezeka au ukipata hayo mafanikio, usipokaa na kutulia kupanga mipango yako, hata hayo mafanikio yanakuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho inatoka kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Marko 4:37 mpaka 39. Nitasoma. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Sikia wanafunzi. Yaani mwalimu hujali. You don't care. Yaani hujui kama tunakufa.
Yaani wewe umelala unakoroma wakati chombo kinajaa maji. Angalia sasa hiyo roho ya utulivu ilivyo isipokuwepo kwenye maisha yako. Yaani hujaangamia hata unaanza lawama. Kwani nani aliwaambia wanakufa? Nani aliwaambia kwamba watazama ndio mwisho wa huduma utafika? Utaishia hapo. Mwalimu, si kitu kwamba kuwa tunaangamia. Wanamuuliza. Yaani hii sentence, yani you don't care, yani hujali. Kwa hata tukifa yani kwako wewe sio hasara. Hivi wale wake zetu na watoto wetu hamna utulivu. Yaani wanamkurupua mwalimu wao, wanaanza kumpa maneno. Hata hawawazi labda alikuwa ana meditate kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye kazi. Hawafikiri yule baba maskini alikuwa ndo ameelemewa, mambo yamemzidia. Hawawazi. Ndivyo ambapo baadhi ya watu wengine hapo tunajijua. Yaani unakurupuka kuanza kulaumu watu pasipojua muda huo mwenzako usikuta hata amekosa nauli ya kuja kanisani. Wewe umeanza kanisani siku hizi uji, umekuwa una tabia mbaya. Yaani kwani ungepiga simu ukamuuliza nini kinakusumbua rafiki yangu, siku hizi huonekani kanisani, kuna tatizo gani? Unaanza kulaumu kwa sababu umepata iko kikazi Mungu amekupa, umeacha kuja na kanisani. What if anaumwa? Au basi hana hata hiyo nauli, hana. Unakurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii roho ikiwa ndani yako, you can't judge. You can't. Kwa sababu ina calmness ndani yake. You will handle issues kiasi kwamba, kwa sababu hapa sijui mimi ningekuwa Yesu ningewachapa makofi kwa sababu wameniamsha usingizini. Hawajui nilikuwa naongea nini na baba yangu. Wameniamsha, wananikurupua. Afu baada ya kuniamsha basi hata waniambie maneno mazuri, wanaanza utujali. Tukifa umetutoa huko tulivyo wengi. Na aka kamtumbichene kabochene kadogo tunakufa. Wewe umelalia mto, sisi tunahangaika kuchota maji. Unaona lawama? Ukikosa utulivu unakuwa na lawama. Utalaumu asubuhi, mchana, jioni. Wewe ni malawama tu. Ni lawama mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa watu akaamka, akaukemea upepo. Unaona? Akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Humuoni Yesu akiwajibu. Alijua assignment. Alijua hawa utulivu hamna. Bado nina safari nao. Huoni akiwaambia kwa nini mmeniamsha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu ambavyo alikuwa anaweza kuhandle issues. Hata kipindi anakamatwa, ule nani? Ni nani alikata sikio yule mwenzie? Petro. Uone Yesu akisema ndo ukome kwa sababu umekuja kunikamata na sikio leo huna. Akaenda akaweka mkono akapona. Angalia utulivu. Sasa vingapi vimekukosti kwenye maisha kwa pasipokuwa na utulivu? Maamuzi mangapi umefanya kwenye maisha? Mahusiano mangapi umeingia mpaka leo ukitazama, ukirudi nyuma unaona laiti ningetulia basi hata masaa mawili nisingekurupuka. Leo nisingefika hapa. Biashara ngapi umekurupuka umefanya zikakuletea hasara isiyo ya kawaida? Watu wangapi umewapoteza kwenye maisha kwa sababu tu haukutulia? Yaani Mungu alikuletea watu ukashindwa kutulia kuwatunza kwa sababu ya kutokuwa na hilo, wakaondoka kwenye maisha yako. Mpaka leo ukitafakari, ukiwaza, unatamani warudi. Watu wangapi uliwajeruhi? Wangapi umewalaumu kwa sababu tu ya maisha yako kutokwenda sawa?
Lakini ungekaa ukatulia, kwa sababu ukitulia lazima utapata majibu. Lazima utajua chanzo cha tatizo, na ni lazima utajua ni namna gani ninaweza kusolve hii issue ambayo ninapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo tutakuwa tuna prayer point zetu tatu, kwa sababu wengine kutokuwa na utulivu humsikii Mungu, unaluka tu. Anakuambia tulia basi, hata weka nyimbo ya kusifu na kuabudu tusikilizane. Wewe huna hayo mambo. Anataka kuongea naye, anaweka, kuna namna anaweka mzigo ndani yako, basi kaa tulia tuzungumze, ni kutoa haya maguvu ya giza. Wewe huna hayo mambo. Unashindwa kupata sauti ya Mungu, unashindwa kumsikia Mungu, umestack kwa sababu hujamruhusu kumsikia. Lakini leo Mungu atakwenda kutusaidia. Vile ambavyo vyote viliondolewa, Mungu atakwenda kuvirejesha. Ili sasa utakapokwenda kukaa na kutulia, Mungu aende kuanza upya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutasimama, tutaingia kwenye maombi. Naomba praise team. Tutasimama.
Na kuabudu,
Yes.
na kuabudu wewe.
Tutaenda mbele za Mungu tukamwombe Mungu akurehemu pale ambapo ulikosa utulivu na ukasababisha madhara kwenye maisha yako au watu wanaokuzunguka. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akurehemu, akurehemu. Kabla hajarejesha, kabla hajaachia hiyo roho ya utulivu ndani yako, mwambie Mungu ni rehemu. Ipo namna sikukaa sawa sawa. Ipo namna Bwana, kwa sababu ya utulivu nilitolewa kwenye nafasi. Kwa sababu ya kukosa utulivu kuna watu waliondoka kwenye maisha yangu. Kwa sababu ya kukosa utulivu kuna namna Bwana, hata hii biashara nimefunga, hata hii kazi Bwana haiendi ambavyo inatakiwa kwenda. Omba rehema mbele za Mungu. Mwambie Bwana akurehemu jioni ya leo. Mwambie Bwana akurehemu. Aidha ulikuwa unafahamu au ulikuwa haukufahamu. Kuna namna tu ulifanya maamuzi ambayo sio sahihi na yamekosti maisha yako big time. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu leo, katikati ya ghadhabu, katikati ya kutokuwa mtulivu, Bwana kumbuka rehema. Baba, tunasema asante kwa sababu upo na utaendelea kutusaidia Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana, mioyo yetu tukinyanyua katika madhabahu yako. Mungu, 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 sikia kuomba kwetu, sikia kulia kwetu Bwana, sikia matamshi ya maneno yanayotoka katika mioyo yetu. Kuna namna hatukufanya sawa sawa. Kuna namna Bwana tulikwenda kwa miemuko. Kuna namna Bwana mikumbo ilitukosti. Mikumbo imetukosti Bwana. Tukashindwa kuvumilia, tukashindwa kuwa na calmness, tukashindwa kuwa Bwana na utulivu kwenye maamuzi. Bwana, leo jioni ya leo tunaomba uturehemu. Jioni ya leo tunaomba uturehemu Bwana. Kuna watu wamepotea kwenye maisha yetu. Kuna nafasi Bwana zimeondoka kwenye maisha yetu kwa sababu hatukuweza kutulia. Na sio kwamba haukusema na sisi. Kuna namna ulisema na sisi kabisa. Lakini kuna namna inawezekana hatukuelewa. Kuna namna inawezekana tulielewa lakini hatukutii. Jioni ya leo tunaomba uturehemu. Tunaomba uturehemu Bwana. Tunaomba uturehemu Bwana. Kuna wengine Bwana wamefanya maamuzi kwenye mahusiano yao.
Wamefanya maamuzi kwenye biashara zao, wamefanya maamuzi ambayo sio sahihi kwenye afya zao, wamefanya maamuzi ambayo sio sahihi Bwana. Rimande kozia manda riba jekedia eria mashaka dabazoria manda prende kozia mahoria manda eradosheke debosia ndaria manda okodobo sekedia ripande kozia. Hata pale tulipolaumu Bwana kwa sababu hatukutulia kusikia sauti yako. Rimande kozaya haya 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 ria majende kezia manda ropodokoria manda. Bwana, unapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Hakika kuna maamuzi nilifanya ambayo sikutakiwa nifanye. Hakika Bwana, kuna namna hasira ziliwaka kwa muda huo, nilihitaji kutulia. Ripanderebo shanda rabadabazora rikende kozia manderia manda otosheke debo sindia prishende kora mandere bandiba. E Bwana, turehemu jioni ya leo, turehemu jioni ya leo, turehemu jioni ya leo. Ritezea ria marande koria manda eradojende keria manderebosa rishikana basotia pride kodobobo shikidia manda orande kozia mahora. E Bwana, tusikie, tusikie Bwana, pale ambapo ulitamani kusema na sisi, hatukukaa na kutulia, hatukukaa na kukusikiliza, hatukukaa Bwana na kusikiliza maelekezo yako. E Bwana, katikati ya hizi ghadhabu, katikati ya hizi dhoruba, katikati ya hizi changamoto, e Bwana, kumbuka rehema jioni ya leo. Rimande koradeshianderezia radozende kedebo shandekera risonde koria manda. Turehemu Bwana, hata pale ambapo uliruhusu watu waje kwenye maisha yetu. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Wakaondoka na hizo baraka, wakaondoka na hizo baraka. Mpaka leo tuko pale pale, mpaka leo tumeshindwa kusogea, mpaka leo Bwana, mpaka leo, kwa kuto kutulia, kwa kuto kurudi na kukusihi, kwa kuto kuja mbele zako na kuomba msaada, tukafanya maamuzi yasiyo sahihi. E Bwana, tunaomba uturehemu. Rinderebo shanda rabadebo siandia rizokorobo shikindia rimande kozande rebo shanderebosa rikende kezende rebo shandereza radekende bosindi kirimanda prinde koroto bojeke debosa irima sente keria marabadebosia prishikidibosikindebosiandia oria maharito sokora radozende keria manda obria deria makoria manda ekarito sokodaya. E Bwana, turehemu juu ya hizo afya, juu ya hizo kazi, juu ya hayo mahusiano Bwana, juu ya hizo ndoa Mungu uliye hai, rimande kozonda ria, juu ya uzao Bwana, ripaneria mazende keria mazora riponoko rinde zende keria manda. Pale ambapo Bwana hatukuweza kunyamaza, kuna namna ulituambia kabisa, tulia, ili jambo usiseme, hiki Kitu usishare, lakini hatukuweza. Rimande koria mande reboshiandera ratokondo bosinde rebosanda orado rima harimande ria mazia okonaria manda. E Baba, tafuta sehemu uturehemu kwa swala Bwana la utulivu wa ndani. Ripenderia zende kenderia ndaya rato mori mari maranderia rato shengende bosiandaya Bretea sakada ekandarando sendekera robonde boshinde keriandea ramande koramanda badabada oria mande koramama ikandebo shikandama zona ripande koroboboboboboda ekandaria manda rabada bababada okandiba sende keria manda okarada baba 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 oramamane koramande bosanda okorobobosia. E Bwana, uturehemu jioni ya leo. Marito okanama sende keriandea ripanda rima shekedebo santa. Damu yako Bwana itupe nafasi, itupe nafasi Bwana kwenye huo msalaba. Rimaria mande korobo shengenelebosia. Uturehemu Bwana pale ambapo tuliondoa watu kwenye maisha yetu pasipo kujua kwamba walibeba baraka za kuja kutusaidia na kutuvusha. Pale ambapo tuliondoka kwenye nafasi, pale ambapo tuliacha kazi ambazo ulitupa, pale ambapo tulifungua biashara ambazo haukutaka sisi tufungue, pale ambapo tulisoma kozi ambazo hukutaka tusome, pale ambapo tuliingia kwenye mahusiano ambayo haukutaka tuhusiane nayo, pale ambapo ulitukataza kuongea na sisi hatukuweza kunyamaza. Tunaomba uturehemu jioni ya leo. Amen. Tutakwenda kwenye prayer point ya pili. Mwambie Mungu, naomba unisaidie hii roho ya utulivu ikae ndani yangu moja kwa moja, isije na kuondoka, isikae tu kwenye eneo moja, yaani ikae ndani yangu, nisaidie. Nenda mbele za Mungu. Natamani kukusikia ukiomba. Mwambie Mungu, naomba unisaidie hii roho ya utulivu ikae ndani yangu moja kwa moja, ili sasa kipindi hichi nisikosee tena. Nenda mbele za Mungu. Kama ni mzima, natamani usimame. Ukiomba umesimama unakuwa active. Nenda mbele za Mungu, msi akusaidie. Isiwe tu kwenye eneo moja hiyo roho. Isitulie tu juu yako kwenye eneo moja. Ikae ndani yako moja kwa moja. Ikae ndani yako moja kwa moja. Kwa sababu wako wafalme humu ndani. Wako viongozi wenye mamlaka humu ndani. Pasipo hii roho hakuna namna utafanya kazi kisawasawa. Utafeli kama ambavyo alifeli Sauli. Utafeli kama ambavyo alifeli Sauli. Mwambie Mungu, mimi ni mkiwa, ni mtupu, ni mpweke. Hii roho haipo ndani yangu, haipo. Kwa sababu kuna vitu nimefanya, yani naona kabisa ambavyo nimekuaibisha. Nimekuaibisha Mungu.
Nimelitukaniza jina lako kwa sababu sikutulia. Sikutulia. Mwambie Mungu leo nipo. Ninaomba kama ambavyo ulifanya kipindi cha uumbaji, ukairuhusu ikatua juu ya uumbaji. Mungu leo niumbe kwa upya. Mungu leo tuanze upya. Iwe kama in the beginning God created heaven and earth. Randaria manda radozia. Msi babako, msi. Msi, msi babako. Safari kuna sehemu unatakiwa uende. Ni lazima hii roho ikae juu yako. Bila hii roho kukaa juu yako, hakuna kitu utafanya. Hakuna namna utasikilizwa na kupewa nafasi tena. Hakuna namna utaweza kusoma na kuelewa. Hakuna namna ambayo utaweza kutunza hiyo ndoa. Hakuna namna ambayo utaweza kutunza huo utumishi. Hakuna. Ramanderebo shende keriamanda. Ipriederebo siandia. E Bwana tusaidie. Tusaidie tu. We tusaidie tu Baba. We tusaidie tu Baba. Maana unatujua. Unatujua Bwana. Isipokuwa ndani yetu Bwana, tutaenenda na ili giza, tutakuwa na ukiwa, tutakuwa na utupu Bwana. Hakuna namna Bwana. Eria mashekenderebosia rikandaria manderebosanderikara oradosendekendebosiandia prishikindi kirito kondo mondo mozondoria eritende kende kezende kendia akandaria mandere moshia pria mandaria mandebosia. Ambie Bwana iwe moja kwa moja, isiwe tu kwa ajili ya kazi, no. Isiwe tu kwa ajili ya ndoa, no. Isiwe tu kwa ajili ya biashara Bwana, ikakae ndani yangu moja kwa moja, ikaoperate kwenye kila mwongozo wa maisha yangu, ikaoperate kwenye kila maamuzi ambayo nitatakiwa kuyafanya. Ritenze kende kendia manderebo sanda prishia aia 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 erata kanda kanda rinda mandemosia ekarado shende keda. E Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie. Toa hiyo roho ya kiburi ndani yetu, toa hiyo roho ya kutangatanga ndani yetu, toa hiyo roho ya pride ndani yetu, toa hiyo roho mbaya chafu ambayo inazuia utulivu ndani yetu Bwana. Eria mashekendebo shanda ramanda badoa. Mwambie tu Baba nisaidie kwa huku ninakokwenda, kwa huku ambao unanipeleka. Timotheo akasema ni kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, ni kwa ajili ya kufanya maamuzi makuu, ni kwa ajili ya kukaa kwenye vikao vikuu, ni kwa ajili ya kukaa kwenye kamati kuu, ni kwa ajili ya kukaa kwenye level za familia, ni kwa ajili, ni wewe ambaye unategemewa, ni wewe ambaye unategemewa, ni wewe ambaye unategemewa. Mwambie Bwana ikae ndani yangu moja kwa moja, hata kama kwa sasa nina umri mdogo namna hii. Angalia ambavyo Daudi alifanikiwa, ni kwa sababu hii roho ilianza kufanya kazi ndani yake akiwa bado mdogo. Mwambie Bwana nisaidie. Ongea na babako, ongea, ongea na babako. Yeye ndo anajua wapi unatakiwa kusogea, yeye ndo anayejua wapi iliondoka, wapi ilitoka na wapi inahitajika. Ripande koria mashakadabakora ekandaria masonda kanda badabada. Wengine mnakumbushwa kabisa ni maamuzi gani ulifanya akakukosti. Wengine unakumbushwa kabisa ripanda kanda bashekerereboshia aria mashakanda basonderebosanda.
Anakusikia, endelea kumwambia. Anakusikia, endelea kumwambia. Anakusikia, endelea kumwambia. Mwambie Bwana, katikati ya dhoruba naomba achilia hii roho ya utulivu. Katikati ambapo ninakusubiria Bwana, katikati ambapo Yesu muda huu amelala, amelala, mwambie Bwana, ninaiomba ili nisikurupuke nishuke kwenye boti, ili nisikurupuke Bwana niache hiyo kazi, ili nisikurupuke Bwana nikimbie wa utumishi. Ombi, nisaidie, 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 maana hii roho inatoka kwako. Ripanderebo shendere mande koria manda. Endelea kumwambia. Wanakumbushwa, unakumbushwa ni maamuzi gani ulifanya pasipo yeye kuwa juu yako. Mwambie Mungu, safari hii nakuomba, nakuomba, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, nisitoke, nisifanye maamuzi yoyote bila wewe kuniambia, nisiende popote bila wewe kuniambia. Rinderia jende kerato zende keria ndaya arabande kozonda rikoromondia brenia mande kondomo shindikiria manda akarato ziataya ekandaria manda. Mwambie Bwana, hata kukusikia sasa hivi sikusikii, maana wapo ambao sauti zimekata. Mungu, sauti zimekata kwao, kwa sababu kila akitamani kuongea na wewe hauna utulivu. Kila akitamani kukuvusha wewe haupo eneo husika. Kila akitamani kwenda na wewe, wewe unakaa nyuma. Ombe Bwana, hii ndio roho ikae ndani yangu moja kwa moja siku ya leo, ikae ndani yangu moja kwa moja siku ya leo. Rimenerebo shindirira manderebo shatia rato kondorobo shinderebo sia prishia zante etanti kintimpante kandemonia eripanda domo nomo shende kenda manda mandao akanda masonte kerito koria mandaria ndaya prijeria zota kama koda. Ikakae kwangu asubuhi, ikae kwangu mchana, ikae kwangu jioni. Kwenye dhoruba ikae na mimi, kwenye raha ikae na mimi, kwenye shida ikae na mimi, kwenye hali zote ikae na mimi. Ripanderia mazende kedamanda basora orato zende kende mosiandia prine korande bosindikira. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Tunakwenda prayer point ya tatu. Kama bado una msukumo wa kuomba hii ya pili, wewe endelea, usimzuie. Ndio maana ya utulivu. Kaa, endelea kuomba hiyo prayer point ya pili. Prayer point ya tatu inasema chochote ambacho kiliondoka au mtu aliondoka kwa sababu ya kutokuwa na utulivu, naomba urejesho, iwe ni nafasi, iwe ni sehemu yoyote ile. Mwambie Mungu arejeshe. Amesha kurehemu, ameshaiachia ndani yako. Mwambie Mungu rejesha. Kwa sababu kuna watu ambao wameondoka kwenye maisha yenu, walitakiwa wawavushe, wawape tu neno, wawaelekeze namna ya kuenenda na hiyo biashara, wakuelekeze namna ya kuomba hiyo kazi na kuipata, lakini haukuelewa, watu wakaondoka. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, chochote ambacho kiliondoka pale ambapo sikuwa na utulivu, ninaomba urejeshe jioni ya leo. Nenda mbele za Mungu, msi. Tamani kusikia ukiomba. Anataka asikie, akusikie sauti yako. Ombeni nanyi mtapewa. Anataka asikie sauti yako. Naombe Mungu, chochote vyovyote, yoyote aliyeondoka, mwambie Mungu, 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 Mungu. Sijui kwa sasa hivi huyo mtu yuko wapi, Sijui kwa sasa hivi anafanyaje. Mwambie Mungu, ninachojua huwa unarejesha. Ninachojua huwa unarejesha Bwana. Nimeona ukirejesha kwa watu, Mungu aliye hai. Nimeona ukiwapa watu nafasi ambazo walizipoteza. Nimeona Bwana ukiwaketisha watu kwenye namna tofauti tofauti. Wewe Mungu urejeshaye. Wewe Mungu urejeshaye. Mnenda mbele za Bwana, mwambie, mkumbushe namna ambavyo alirejesha kwa wengine ulisikia. Mwambie Mungu, leo nipo, natamani kuona hii nafasi ikirudi. Natamani kuona upendo ukirudi kwenye familia. Natamani kuona Bwana familia ikishikamana tena. Natamani kukuona Mungu ukitupa maelewano ndani ya nyumba. Ripanderia manderebo shakandabazora rakondo bosheke debosia ndia. Hata kama waliondoka muda mrefu kiasi gani, mwambie tu Mungu, Mungu, ninajua wewe huwa unarudisha na unarekebisha. Iwe ni afya, mwambie. Iwe ni afya, kwa sababu kuna wengine afya zimeharibika kwa kutokusikiliza maagizo. Iwe ni kazi, mwambie Mungu ninaomba urejesho. Iwe ni mahusiano, mwambie Mungu rejesha, kwa sababu katika kurejesha akileta kilicho kipya analeta kilicho bora zaidi. Mwambie Bwana, ninakuomba unirejeshe ile furaha ya wokovu wangu. Rimande kozia nderebo shanda riamanda ekarando sonta kamakandia mandora ripande kozindi amanda. Bwana rejesha hayo matumbo Bwana, rejesha hizo akili Bwana, rejesha hizo ufahamu Mungu aliye hai, rejesha Bwana hizo biashara, rejesha Bwana hizo nafasi, rejesha Bwana hao watu destiny helpers and divine connectors. Ripanderia manda rito zonto konda manda bazora ekandia masantarindo. Maana kuna watu waga wanakuja kwenye msimu mmoja maalum tu, wakishamaliza kazi wanaondoka, lakini kuna namna uliwapoteza. Mwambie Mungu, ninaomba katika msimu huu kuna mtu ninamhitaji, mtaje. Katika msimu huu kuna mtu ninamhitaji kwenye kazi yangu. Ripanderebo shande kendekezia ndiri amanda prinde kozondo rodobo dobo dabada ebria jende kenda rama mama mama erado zende kedebo sindi kindimondama. E Bwana sikia kuomba kwetu. E Bwana sikia kuomba kwetu. E Bwana sikia kuomba kwetu. Rejesha Mungu aliye hai, rejesha hivyo vilivyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. E Bwana rejesha hizo furaha, rejesha hizo amani, rejesha Bwana huo ushirikiano, rejesha Bwana huo uchumi, rejesha Bwana, rejesha huo utumishi, rejesha hayo masikio Bwana ya kukusikia kisawa sawa, rejesha. Ebria mande kenderia manda rabadabada erama mama mama ndere monda mande ngene monia prinde kozende kendebo sante kedebosia prishiti kita makonda mania. Mwambie Bwana, hii sauti yangu ipite, isikike huko nyikani, isikike Bwana. Kila ambaye anatakiwa kuja kunishika mkono, kila ambaye anatakiwa kuja kunivusha na kunisaidia, popote alipo Bwana, mvute kwa sauti yangu, mvute Bwana kwa sauti yangu. Yoyote ambaye aliniahidi mtaji, ripanderia makanda rada bada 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 ilebodia. Ita, ita, ita hiyo sauti ya urejesho isikike huko iliko, wajikusanye waje kwa ajili yako. Itisha hiyo sauti ya urejesho, itisha hiyo sauti ya urejesho hapo ambapo unatamani huo urejesho utue. Itisha hiyo sauti ya urejesho, itisha hiyo sauti ya urejesho. Rande konda manderebo shande keria manda ripande konda mania ekandaria manderebo sata. Itisha hiyo sauti hapa Dodoma, itisha hiyo sauti nje ya Dodoma, itisha hiyo sauti hapa Afrika, itisha hiyo sauti nje ya Afrika. Ita, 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 ita. Yeye hapimwi na mipaka, hapimwi na mipaka, hapimwi na mipaka, hapimwi na mipaka, hapimwi na mipaka. Rima de konda rada bada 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 ekanda rado sende kedebo shanda prinde kenderia mande Kozia manderebosia randa basheke debo shanderida. Itisha hizo sauti za urejesho kwenye hiyo shule yako, kwenye hiyo scholarship, kwenye hiyo visa, kwenye hiyo passport. Itisha, itisha, itisha hiyo sauti. Rimande konda randa mana mana masheka randa zonda kande kererebosia prinde rerebo shande konda mana mana erata basheke debosia nderebosia prinde kondo monda mana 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 erama sheke rerebo shandegera. Wakasikie Bwana sawa sawa na kuomba kwangu, wakasikie Bwana sawa sawa na uhitaji wangu, wakasikie Bwana.
Amen.